Mpinga Kristo, Antichrist au Masihi Dajjali ni nini? Ni mfumo ulioanzishwa duniani na Wayahudi mara baada ya kifo cha Masihi Isa bin Maryam au Yesu Kristo, kuushawishi ulimwengu kuwa Masihi hajawahi kuja duniani. Yule aliyezaliwa na Bikira Maria hakuwa Masihi wa kweli aliyetabiriwa na Taurati. Kwa hivyo Antichrist ni mfumo wa Wayahudi waliomkataa Isa bin Maryam, watu wanaoamini katika Judaism ambao wamekataa kwamba Yesu ndiye Kristo, Isa bin Maryam ndiye Masihi. Wakaanza vita duniani kuwakonvinsi watu kwamba yule aliyesulubiwa hakuwa Isa bin Maryam na hajawahi kufufuka mpaka leo. Kwa hivyo yoyote duniani leo anayesema yule mtoto aliyezaliwa na Bikira Maria bila baba, ambaye alisulubiwa msalabani akafa na akafufuka, ambaye haamini katika haya mambo, huyo anafuata mfumo wa mpinga Kristo. Na hili nadhani ni 99% ya Waislamu wote duniani saizi wanafuata mfumo huu wa mpinga Kristo. Na ndio maana unaona hali ya Uislamu duniani iko hivi. Waislamu baada ya kitu kinachoitwa Crusade War, ukisikia kitu kinaitwa vita vya msalaba, ni vita vilivyopigana kuondoa salvation, kuondoa ile kazi ya msalaba iliyokuwa inazungumzwa ndani ya Uislamu. Wakaichafua hii imani, wakatengeneza mashehe na maulamaa na matafsiri mbalimbali karne ya 16 ya kuwafundisha upya Waislamu kwamba wama kataluhu wama salabuhu walakin shubiha lahu, kwamba Yesu hakuuawa wala hakusulubiwa, bali alifananishiwa. Na aliyefananishwa pale ni kwamba alichukuliwa Yuda ndiye akasulubiwa pale. Haya mambo nimeongea sana kwamba mambo haya ya kwamba aliyesulubiwa ni Yuda ni uongo ulioingizwa katika imani ya Kiislamu. Haujathibiti mambo hayo katika hadithi ya Mtume hata moja, lakini ni jambo linalopingana kabisa na Qur'ani. Mungu hawezi kumpa mtu mzigo wa mtu mwingine. Yaani Isa bin Maryam ndiye ameletwa duniani, alafu mizigo yake ambebeshe mwanafunzi wake. Haya ni mambo ambayo walifundishwa Waislamu baada ya vita vya msalaba kwa ajili ya kuangamiza msalaba ambao ulikuwa unaifunua tena kazi ya msalaba miaka 600 aliyokuja kuifunua Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ndugu yangu, mfumo huu wa mpinga Kristo ndio umeendelea kuwepo mpaka ukafanikiwa kuivunja dola ya Kiislamu ambao ulianzishwa, ambao mfumo huu uliongozwa na French Revolution, ambao ulikuwa unaasisiwa na Waingereza hapa duniani baada ya vita vya pili vya dunia. Sasa Marekani ndiye anaongoza mfumo wa mpinga Kristo au Masihi Dajjal, na ndiyo maana balaa zote za dunia hii zinatokea USA. Ushoga, mambo ya liwatwi, mambo mabaya mabaya machafu yote yanafanyika duniani yakihamasishwa na Marekani, kwa sababu ndipo mpinga Kristo alipo pale. Sasa mpinga Kristo ni nani? Mpinga Kristo ni mwanadamu ambaye atajitokeza nyakati za mwisho na kuushawishi ulimwengu mzima, hususan Wayahudi waliomkataa Masihi kwa zaidi ya miaka 2000 kuwa yeye ndiye Masihi, lakini kiuhalisia sio yeye. Kwa hivyo sasa, kwa kuwa watu wengi wamemkataa Masihi kuanzia kwa Wayahudi wale miaka 2000 iliyopita, Mungu akaleta mtihani kwa wanadamu kwa kukiumba kiumbe kama mkuwajaribu wanadamu. Hichi kiumbe kinaitwa mpinga Kristo, kwa Kiarabu anaitwa Masihi Dajjal, kwa Kiingereza anaitwa Antichrist. Kwa hivyo amekuwepo duniani huyu toka enzi za Isa akiwashawishi watu. Ni shetani huyu, ila ni mwanadamu ambaye ana nguvu za Ibilisi, ambaye Ibilisi ni majini, mapepo, mashaitani. Anatumia pawa ya mashaitani kushirikiana na wanadamu kuhakikisha kwamba watu hawaifahamu kazi ya msalaba iliyofanywa na Masihi Isa bin Maryam miaka 2000 iliyopita. Sasa huyu mtu ukisoma katika kitabu cha Wathesalonike Paul anasema akiandika waraka kwa Wathesalonike sura ile ya pili nasema mstari wa kwanza, basi ndugu nakusihi kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kama kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa hivyo Yesu Kristo hawezi kuja duniani mpaka huyu mwanadamu aitwaye mpinga Kristo, aitwaye Antichrist, aitwaye Masihi Dajjal aweze kujitokeza duniani. Hatujawahi kumuona huyu mtu ambaye amedeclare kwamba yeye ndio Jesus. Kwa hivyo huyu mtu atawarubuni watu kuanzia kwa Wayahudi ambao wanamkataa yule aliyekuja aliyezaliwa na Bikira Maria kwamba sio yeye, lakini bado ana imani atakuja. Kwa hivyo huyu ndiyo ambaye St. Paul anawaandikia wana wa Tesalonike kwamba Bwana wetu Yesu Kristo hawezi kuja duniani, hatorudi duniani mpaka huyu mpinga Kristo aweze, huyu mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwache Mungu ama kuabudu, hata ye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiyo Mungu. Kwa hivyo ili ujue kwamba mpinga Kristo amekuwepo duniani ni pale lile hekalu la Solomon litakaporudi duniani. Lile hekalu, ile Temple of Solomon iliyovunjwa na General Titus mwaka wa 70 AD litakapojengwa likarudi duniani. Kwa sababu baada ya lile jengo kuvunjwa, aliyekuja kurudisha hekalu la Mwenyezi Mungu kutokea katika taifa lenye kuzaa matunda ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia kwa sahaba wake anayeitwa Umar bin Khattab, ndiyo aliyoenda kuukomboa mji mtakatifu wa Jerusalem ambao unaitwa Quds katika ulimwengu wa Kiislamu. Kwa hivyo akajenga msikiti wa Mungu, mahala ambapo Mwenyezi Mungu atatukuzwa jina lake. Ndio msikiti unaitwa Masjid Aqsa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika Sahih Tirmidhi hadithi ya 3954 anasema tuba lishami fakulna, asema habari njema kwa ardhi takatifu. Ardhi takatifu katika ulimwengu wa Kiislamu inaitwa Sham, palikuwa panaitwa Sham, na Sham ni kuunganisha Lebanon, Israeli ya saizi, Palestina na Jordan. Hii ndio inaitwa ardhi yote hii ndio inaitwa Sham. Hizi zote nchi, Israeli ya saizi, Palestina, Jordan na Lebanon, hizi zote ndio inaitwa Sham kwa nyakati huo. Na moyo wa hii ardhi takatifu, moyo wa Sham ni mji wa Jerusalem. Kwa hivyo Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, habari njema leo zimenishukia kuhusu Sham, wakati huo bado haujakombolewa. Fakulna, maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad li ayi dhalika ya Rasulallah, kwa nini yewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unasema habari njema leo zimeshuka zinazohusu mji mtakatifu, ardhi takatifu ya Sham? Kala, Mtume akasema lianna malaikata rahman basitatun ajnihataha alaiha, ya kwamba leo kwamba malaika wa Mwenyezi Mungu wametandaza mbawa zao juu ya ardhi hii. Kwa hivyo wakati Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alishusha malaika kwa ajili ya kuangalia mji wa Sham, ardhi takatifu, pale ambapo utawala wa Daudi wote ulipokuwa. Wakati wa uhai wa Mtume sallam alionyeshwa na Mwenyezi Mungu maono kwamba kuna Mungu ameleta jeshi la kuhifadhi Ardhi takatifu ambayo ni urithi wa baba yetu Ibrahimu alayhi salatu wassalam. Inna ja'alnaka khalifatan fil ardh, ina Daudi kwamba tumemfuata wewe uwe khalifa, uwe mtawala, uwe mfalme katika hii ardhi ya Sham, ardhi takatifu. Kwa hivyo Mtume anawaambia maswahaba hapo, ndipo baada ya hapo ile ardhi yote kwa habari hii wakaja kuikomboa Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao ni taifa lenye kuzaa matunda linalotokana na kizazi cha Ishmael. Wakatawala pale, wakajenga nyumba ya Bwana, nyumba ya Mwenyezi Mungu ambayo inaitwa Masjid Aqsa. Namshukuru Mwenyezi Mungu mimi nimefika pale. Kwa hivyo mpaka leo hii nyumba ipo toka enzi hizo za uhai wa sahaba wa Mtume anayeitwa Umar bin Khattab, ambaye ndiye alikabidhiwa majukumu hayo baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka. Miaka 4 tu baada ya Mtume kuondoka duniani, jukumu la kwanza la maswahaba aliloachia ni kwenda kuichukua ile ardhi. Wakajenga msikiti, ndio huu unayoona Dome of Rock uliopo mpaka saizi. Kwa hivyo mpinga Kristo hawezi kujidhihirisha duniani, ule msikiti upo pale, haiwezekani. Haya maneno yaliyozungumzwa na St. Paul anaposema kwamba namba 3, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote kwamba Bwana wetu ameshakuja, kwamba Yesu Kristo ameshakuja duniani. Mtu yoyote asije akakudanganya, hili jambo halijatokea. Maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa uasi, mwana wa uharibifu. Mtu wa uasi ni mwanadamu, a human being, Antichrist, mwana wa uasi. Alafu huyu ajiinuae nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kama kwamba yeye ndio Mungu. Kwa hivyo sasa ndio unaona yawa Zionism, hawa watu walioanzisha hii system ya Zionism ni system ya shetani, ni system ya Dajjal. Hawa wanaosema kwamba utawala wa Benjamin Netanyahu ni wa taifa la Mungu, hawa wote ni wafuasi wa mpinga Kristo, kwa sababu ndio wanaopigana duniani kuhakikisha kwamba hekalu la tatu linajengwa na ile Masjid Aqsa inabomolewa. Kwa hivyo sisi hatuna matatizo, watu wa Mungu, watu ambao tunakiri kwamba Yesu Kristo ndio Bwana Mwokozi, hatuna matatizo na hiyo ardhi takatifu. Watauondoa ule msikiti na watajenga hekalu lao ili huyu mpinga Kristo atawale dunia. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la tushaddu rijalu illa ila thalathati masajid. Yoyote katika watu, katika Waislamu, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anayetaka kufanya safari ya kutembelea mahala patakatifu, basi afanye safari katika misikiti mitatu, akisema masjidi hadha, msikiti huu wa Madina ambao ni Masjidi Nabawi, wa Masjidi al-Haram, na msikiti wa Maka, wa Masjidi al-Aqsa, na msikiti ulioko katika mji wa Jerusalem ambao unaitwa Masjid Aqsa. Kwa hivyo Mtume anaondoka anazungumzia habari za msikiti wa Aqsa kabla hujajengwa, akijua kwamba wafuasi wake watajenga msikiti wa Aqsa. Upo mpaka leo. Sasa kuonesha kwamba Mtume naye hayupo sasa, ufalme wa Mungu kama wa Daudi, wa Suleimani, ambao ulipelekea kuvunjika kwa hekalu. Sasa siku wanakuja kuvunja hekalu, wanakuja kuvunja msikiti wa Aqsa, kuonesha end of the kingship of Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwisho wa utawala wa taifa lenye kuzaa matunda ni pale utakapobomolewa ule msikiti wa Aqsa. Mfumo wa utawala, neema ya Mwenyezi Mungu aliyokuwa ameiweka kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ahadi ya Mwenyezi Mungu ya kizazi cha wana wa Ishmael kuwa na taifa itakuwa imeisha. Kwa hivyo duniani itarudi katika giza, dunia nzima itarudi katika giza, ndipo utakapoanza mfumo wa utawala wa mpinga Kristo ambaye anaitwa Antichrist. Ukisoma katika Qur'ani sura ya 27 Aya ya 82. Wa idha, Mwenyezi Mungu asema sura 27 aya 82, wa idha waqa alqawlu alaihim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu biayatina la yuqinun. Na itakapowaangukia kauli juu yao wana wa Israeli, wale waliomkataa Masihi Isa ibn Maryam, wakamkataa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam for more than 2000 years ago. Kauli ya Mwenyezi Mungu ya kuleta adhabu pindi itakapofika, ambayo ndio hii ninayoitangaza kwamba imefika, ya Mwenyezi Mungu kuangamiza watu wote waliokataa kumkiri Isa ibn Maryam kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kauli ya Mwenyezi Mungu ndio hii ninayoizungumza, mtumishi wake Nabii Ilyasa, imeshafika. Akhrajna lahum dabbatan minal ardh, Mwenyezi Mungu anasema tutawatolea mnyama kutoka katika ardhi, tukalimuhum, ili awasemeze watu, watu waujue ushaitani maana yake nini, na waujue mpendo wa Mungu uliokuwepo kwa wanadamu. Wanafanya maovu anawaacha, wanafanya maovu anawaacha. Sasa Mungu anataka kuwaacha watu wawe chini ya mamlaka ya shetani. Ndio huyu mnyama kutokea katika ardhi. Ukisoma Ufunuo 13 imeeleza vizuri sana. Sasa huu mfumo mpya wa utawala wa dunia ndio ndani ya Qur'an unaitwa Dabatul Ardhi. Ndio miongoni mwa ashratu saa al-kubra, ndio miongoni mwa dalili kubwa za kiyama kutokea hapa dunia ilizozungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo inaitwa Dabatul Ardhi. Sasa hii Dabatul Ardhi, huu mfumo mpya wa utawala wa mpinga Kristo hauwezi kuwepo duniani kwa sababu humo yatafanyika machafu. Ndio hawa wanaoshinikiza dunia kwamba watu wafanye vitendo vya zinaa. Sasa kitu kilichosababisha Mwenyezi Mungu hii dunia aruhusu shetani sasa akalie hichi kiti cha enzi cha Daudi kupitia mji wa Jerusalem ni baada ya wanadamu kuanza kufanya vitendo vya uchafu waliwati, vichafu vya vitendo vya kuingiliana mwanamume kwa mwanamume na mwanamke kwa mwanamke, kama ambavyo nilivyokuwa nimezungumza. Kwa hiyo kutokana na hii dhambi ya ushoga ambayo mpinga Kristo ndiyo ibada pekee anayejua akiifanya mwanadamu, mahusiano yake na Mungu yameisha. Kama Mungu ambavyo hakuistamilia hii dhambi wakati wa vita, wakati wa maisha ya Nabii Lut, ndivyo Mwenyezi Mungu hawezi kuiacha hii dhambi ifanyike, maisha yaendelee. Kwa hivyo namna Mwenyezi Mungu ya kufanya ni ya kuwanusuru watoto wake au waja wake wema, kuwatoa katika mikono ya huyu shaitani. Sasa yoyote ambaye asiponifuata, Waislamu nawaambieni ukweli, nusura yako ije kunikiri mimi kwamba ni nabii wa Mwenyezi Mungu, nikutamkishe shahada tatu, utaingia katika kheri za Allah na utaingia peponi. Bila ya hivyo, ndugu zanguni, muda wa mwaka mmoja kuanzia ninavyoongea darasa hili ukiisha, basi rehema za Mungu kwako zitakuwa zimefungwa. The early the better, wazungu wanasema. Kwa hivyo ni wakati wa Waislamu duniani kote unaponisikia kuanza kuja hapa Misugusugu Kibaha ili nikutamkishe shahada, kwa sababu ukitamka hizi shahada zote tatu mbele yangu au mbele ya mwanafunzi wangu, umesamehewa dhambi zako na tayari wewe utakuwa umeingia katika rehma za Allah tabaraka wa taala. Na mimi nitakuwa sasa ndio kiongozi wako, ndio nasimama makamu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kukuelekeza mpaka siku atakapokuja Isa ibn Maryam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahadisia katika hadithi ya 2937, anasema Sahihi Muslim 2937, thumma ya'ti Isa ibn Maryam qaumun, baada ya Isa ibn Maryam kuja duniani akamwangamiza Masihi Dajjal, mpinga Kristo, kikundi na watu wote waliohifadhiwa na Mwenyezi Mungu kupitia Nabii Ilyas, ndipo atakapomwendea Isa ibn Maryam. Kad asamahumullah, watu hawa ambao Mwenyezi Mungu amewahifadhi minhu.
Fayamsahu an wujuhihim, Isa bin Maryam atawapongeza kwa kuwapangusa katika nyuso zao. Wayuhadithuhum bidarajatihim fil janna, kisha atawaeleza namna walivyo na daraja kubwa peponi hawa watu ambao ni mailiasini wanaoongozwa na Nabii Ilyas. Thumma yati Isa ibn Maryam qaumun, kisha watamuijia watu kad asamahumullah, ambao Mwenyezi Mungu aliwahifadhi katika kipindi hiki cha Masihi Dajjal atakachokuwa kipindi cha Dabbatul Ardh. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, this is your golden chance. Huna dini, huna Uislamu hapo ulipo wakati unaishi katika maisha ya shirki. Njoo kwa Nabii Ilyasa Misugusugu Kibaha. Kuanzia tarehe ya leo anza kuja kusilimu upya. Bada alislam gharibu wa sayaudu gharibu. Njooni msilimu upya, ambaye hatakubali, hata nikubali. Na hii nazungumza ni dunia nzima, na ndio maana nasema ni mwaka mzima, kwa sababu huu ujumbe utaenea watu wote duniani. Ukiona umepinga haya, jitambue kwamba wewe ni kama Abu Jahali aliyempinga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni sawasawa na Makureshi wa Maka waliomkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badri inakuja kwa ajili ya watu wote watakaomkataa Nabii Ilyasa. Muda huu ambao unaozungumza ukiisha, Mungu akawahifadhi waja wake hapa waliomkiri na kumwamini Nabii Ilyasa hapa katika nchi ya Tanzania kama nilivyoeleza. Waislamu utakuwa tena na Uislamu. Mtume hakujui, Nabii Isa hakujui, wewe ni fil janna, utakuwa ni mtu wa kuingia katika moto wa Jahannam, fanaudhu billahi min dhalik. Kwa hivyo hayo ni kwa ajili ya Waislamu. Lakini ndugu zangu, kwa wale ndugu zangu wa Kristo sasa nawasihi sana katika kipindi ambacho hiki Bwana amekitoa, watu tuje kutubu kwa Nabii Eliya, tukusanyike kwa Nabii Eliya. Yeye ndio shahidi wa Kristo ambaye Kristo alimfunulia Yohana, mtume Yohana, kwamba nami nitawaruhusu mashahidi wangu wawili watatoa unabii siku 1260. Sasa kama uwakubalii hawa mashahidi wa Kristo, wewe unasubiri eti unyakuo wa kwenda mawinguni. Nitakuja kuyaeleza, haupo. Watu wote watakusanyika hapa nyikani. Ufunuo sura ya 12 mstari wa 6 unasema yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu, ili wamlishe huko kwa muda wa siku 1260. Hizi siku 1260 ndizo za shahidi wa Kristo ambayo ni Nabii Eliya, za unabii. Kwa hivyo hichi kipindi utakuwa unalishwa. Mwanamke anayezungumza hapa ni kanisa. Kwa hivyo kanisa litakuwa chini ya Nabii Eliya kwa muda wa mwaka 1260, mahala palipoandaliwa na Mungu, ndipo tunapoambia ni hapa Tanzania. Ukisoma katika mstari wa 12, mstari wa 14 unasema mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani, hata mahali hapo, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyu. Kwa hivyo nyikani ni hapa, ndipo Tanzania napoambia all Christians duniani. Kwa muda wa siku 1260 mnatakiwa mje hapa nyikani. Msisubiri kwenda mawinguni, hiyo safari haipo jamani. Ni lugha ambayo ile ni ya mafumbo, kama Yesu alivyokuwa anaongea na mafumbo. Nitakuja kuyazungumza mambo ya unyakuo wa kwenda, hayapo. Hakuna mtu ataenda mawinguni wapendwa. Naomba sana msikie hii sauti, muitii hii sauti. Usilete Bible knowledge zako kwenye maneno haya. Usilete ujuzi wako wa maneno kwenye maneno haya, utaangamia mpendwa. Mimi ni shahidi wa Kristo, siwezi kuongea kitu kinyume na vile ambavyo Kristo ananifunulia. Sasa kama wewe unaongea kupitia ufunuo unaopata kwenye Bible school, kupitia kwa mchungaji wako alivyokuambia, basi muamini hiyo, lakini ujue uzima wa milele kwako umekatika kwa kumkataa nani? Nabii Eliya, shahidi wa Kristo, ambaye Yesu amemruhusu kwa ajili yako akuelekeze cha kufanya, ili huyu mpinga Kristo usiwe sehemu yake. Kwa hivyo nawakaribisha Misugusugu, wapendwa wote, mje nyumbani kwangu Kibaha Misugusugu, Ili muweze kutubu dhambi zenu, kama vile Yohana alivyokuwa watu wanakuja pale Yordani, na wewe saizi all Christian in the world watakuja Tanzania Misugusugu kuja kunani. Kwa hiyo nawakaribisha wapendwa, mje tutaabudu pamoja hapa nyumbani kwangu. Na wale watakaokataa sauti hii, jihesabu wewe uzima wa milele kwako ndo basi. Jihesabu wewe ufalme wa Mungu unaokuja kusimamishwa na Masihi Isa ibn Maryam au Yesu Kristo kwako ndo basi. Yesu atakapokuja atamwangamiza mpinga Kristo kwa pumzi ya kinywa chake, atafanya hukumu. Sisi hapa tutakaokuwa na Nabii Eliya ndio atakaotuweka katika mkono wake wa kuume. Sisi ndio kondoo. Nyinyi wote mliomkataa Nabii Eliya ndio mtakuwa mkono wa kulia, wa kushoto ndio mbuzi. Nyote mnaingia katika shimo la moto wa Jehanamu. Mungu atunusuru na hizo adhabu zinazokuja mbele.